Ikiwa leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 2020 na ikiwa ni siku moja tu tangu kuachiwa ngoma ya Melo ya mwanadada Lia kutokea nchini Nigeria ambaye amesainiwa kwenye record label ya mtu mzima Davido, ambako alisainiwa tarehe 8 ya mwaka huu hapa mwezi wa 10, ambako Lia alipata mkataba rasmi wa kujiunga na record label ya DMW ya mtu mzima Davido. Na siku ya jana mwanadada huyo pia aliachia ngoma yake ya Melo kwa mara ya kwanza tangu asainiwe kwenye record label. Lakini pia kwa mara ya kwanza toka asainiwe mwanadada huyo, taarifa mbaya za kifo cha bodyguard wa mtu mzima Davido zilianza kusambaa mitandaoni. Mimi naitwa Lati Lawty na hii hapa ni Rick Media. Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni kama Rick Media, lakini upande wa YouTube andika Rick Media. Asante sana kwa Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Camon 16 inayopatikana maduka yote ya Tecno Tanzania, lakini Instagram wanafahamika kama Tecno Mobile Tanzania. Lakini pia niseme asante sana kwa Lifeline Technology, wauzaji wa laptop na kompyuta ambao pia wanapatikana Instagram kama lifeline_tz na Kariakoo pia wanapatikana hapo. Of course tunafahamu kwamba kila msanii huwa anakuwa na personal bodyguard wake, na maanisha kila msanii ambaye anatamani kuwa na bodyguard huwa basi anakuwa na bodyguard wake. Kwa Tanzania, mtu mzima Diamond Platnumz tunafahamu kwamba ana personal bodyguard wake hivi sasa anayefahamika kama Onesmo, lakini awali wengi tulimfahamu bodyguard wake mwingine akifahamika kama Mwarabu Fighter. Lakini vile vile mtu mzima Harmonize pia ana personal bodyguard wake ambaye anafahamika kama Mudi Mnyama. Hivyo hivyo pia kwa mtu mzima Davido, yeye pia ana mlinzi wake ama personal bodyguard wake afahamika naye kama Ojibeide Tiani Olamikene, ila maarufu kama TJ. Ndio wengi wanamfahamu kama TJ, lakini pia wanamfahamu kama Uncle TJ. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter siku ya jana, Davido aliposti alama ikiashiria kwamba kuna tatizo limetokea. Lakini pia kwa mujibu wa mtandao wa News Niger ambao pia ulianza kutoa taarifa hizi, nao pia uliconfirm kifo cha mlinzi wa msanii wa muziki nchini Nigeria Davido ambaye anafahamika kama Uncle TJ kufariki. Lakini pia mapema leo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Davido pia ameweza kuweka wazi taarifa za kuondokewa na mlinzi wake binafsi maarufu kama TJ. Davido ameandika maneno yafuatayo: tafadhali niambieni naota TJ amefariki. Nitafanya nini bila TJ? Miaka 11 tumefanya kazi pamoja na kunithamini muda wote. Kuna muda nilikuwa nachelewa kwenye show au ndege, ulikuwa unanibeba kama mtoto. Ulikuwa ni mtu mwenye moyo safi na moyo kama mtoto, na kila mtu alikupenda. Sijui hata niandike nini. Ulale mahala pema peponi. Nimechoka kujikaza. Ameandika hivyo Davido. Lakini pia ameandika vitu vingi kuashiria kwamba pia hata TJ kuna wakati alikuwa akitumia pesa yake wakati wakiwa wanatoka zile outing kuhakikisha kwamba mtu wake wa karibu ambaye ni Davido aweze kuenjoy vitu vingine. Tuambie wewe upo kwenye kipindi gani ambacho taarifa hizi zimekugusa? Hii ni taarifa mbaya kwa mtu mzima Davido, na ikiwa tu ni siku moja tangu msanii wake wa kwanza wa kike kuachia ngoma yake ambayo imeonekana kufanya vizuri nchini Nigeria. Lakini pia taarifa hizo za ngoma hiyo kutoka na kufanya vizuri zimekuja wakati huu ambako pia Davido amepata matatizo ya kuondokewa na mlinzi wake. Lakini si hayo tu, pia imekuja wakati ambako Davido akiwa anasherehekea harusi ya mtu wake wa karibu. Mimi naitwa Lati Lawty na hii hapa ni eTrending kutokea Rick Media.